Na unajua sahii in Kenya tuko in a transition period from an old president
Mm.
Eh.
to a new president.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Mm.
Watu, and I think we need to make relationships kwa hiyo design.
Lakini sasa hapa njora ndio nini kwa relationship?
No, I think the times of we are not even there.
Mm.
The point is tukiwa kwa relationship inakuwa watu wanakuwa na term.
Mm.
Mm.
So this boyfriend will be with this person for 3 years.
Mhm. Mhm. Mm.
Then ikikaribia 2 years and 8 months,
Mm. Mm.
Aha.
Mhm.
then guy starts campaigning.
Yeah.
So mimi na Cliff hapo tunatokelezea mstari wa mbele,
For mm. Mm.
Eh,
tunasema pia sisi tuko kwa kiwa.
Kwa kiwanja.
kwa kiwanja.
Unaona, perepepe inaendelea, propaganda nini,
Mm. Mm. Mm.
Eh,
mtoto anadanganywa, ni mambo mingi.
Mm.
Then kunafika mahali
Mm.
eh.
mambo inafanyika.
Eh.
Naambia break dynasty.
Yes. Ndio hizo sasa mnaanza propaganda mingi.
Eh,
Eh.
Mwingine anaanza kusema mimi usinione niko hivyo, naweza kuwa sina kakitu,
Mm. Mm.
eh,
Lakini
lakini wewe ukikuwa mtu yangu
eh. We jaribu tu.
Yes. Eh, itakuwa fiti.
mambo itakuwa laini, si ndio?
Sawa.
Mm.
Eh.
Then kunakuwa na transition. I think we would avoid a lot of crazy breakups.
Mm. Mm.
O transition ile nikikam pia sasa we unani hand over.
Yes, kuna handover process.
Peaceful.
So unaona sasa hiyo time, si huyu jamaa alikuwa anafaa kudate mtu for 3 years.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Aha.
Unless he's a dictator. If
Yeah.
Oh.
you know, you know.
Yeah, there are also people who like dictatorship.
Yeah, unajua kama ni dictator
Mm.
Eh.
anaweza badilisha katiba
Mm.
Ah, miaka
ajiongezee miaka zingine kama himself.
Yeah. Mm.
So the point is ikifika hiyo time sasa, bwana Cliff the Cliff, sasa ule chali lazima kukuwe na a smooth transition, handing over.
Mm. Mm. Yeah.
Unakuja unaambiwa huyo mtu upenda hivi, nilikuwa nampeleka Java, tulikuwa tunapiga holiday nini, na wewe si unakuja na mambo yako mpya.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yes. Yeah.
Maybe those are not the things wewe maybe umesema mimi ni kibanda na tunakunywa maziwa jioni, maziwa mala, alafu tunacheza board games, alafu tunafanya mambo yetu, tunaona movie kulingana na budget zako.
Yes. Yeah. Mm. Yeah. Hapa na pale. Mm. Mm. Na kadi. Mm. As long as sitaachiwa pending bills niko sawa. Pending bills ndio siwezi taka.
Utaki kuachiwa pending bills.
Hapana, hapana.
Kama alikuwa analipiwa rent, utaki kuambiwa uendelee kulipa.
Wacha tuamue kama ile katiba tunatumia inalipa. Mimi nitafanya kiwajakoya. I first overthrow the constitution. Yenye iko.
No. He said no.
Tuandike ingine.
First of all, Wajackoyah said he will suspend parts of the constitution.
Eh. Mm. Yes, and that's what I meant.
Not all, not everything.
Yes.
No. Yeah?
Kwanza tuanze fresh ndio tuandikiane. Lakini campaign nitafanya.
Yeah.
Mm.
Would you like, ungetaka ule mtu alikuwa na mtu yako akufanyia handover? Would you like to meet that person and exchange notes? Ama you just want to come with your own radical ideas and take over the hiyo mambo?
Mi hata hapo kwa kukua handed over to hapo siko hapo sana. Mahali kuna kizungumkuti ni hapo kwa kuhand over. You see, giving power is not something that is very easy. Knowing that you could have retained it. Hiyo kiti ati ungekaa nayo si rahisi.
Unajua kuna watu sasa pia upiga kuu. Kuu unajua ni nini?
Mm. Kugeuza serikali.
Uko na mtu, mlikuwa na mtu leo, mmeachana, amelala kwako weekendi, Monday umemsindikisha pale kwa stage, amechukua matatu, amefika, amekuambia amefika.
Na mko sawa? Mm. Yeah.
Then ikifika next weekend, achukui simu zako, nini nini.
Yeah. Mm. Out of no nothing.
Yes. Yes, kuna kitu tunaita mutiny.
Mutiny.
Unajua, yes, of war, of coups.
That's a term, terminology. Mm. Mm.
So unapata kuna mtu amechukua ya serikali yako na ameenda nayo. Let me ask you, if you have this girlfriend you love,
Mm. Mm.
na sasa term yako imekuja mwisho, alafu sasa ule jamaa mwenye sasa amepata, in your own opinion, unajua ni jamaa mtricky, will you hand over?
Uh-huh. Mm. Mm. Yes. Mm. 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 Uh-huh. Mtriki aje?
Yani ni jamaa unajua, yani huyu mtoto tena mambo itamfanyikia ni deadly, will you hand over?
Mm. Mm. Ah, no. Siwezi kubali mwananchi akuwe kwa shida na naweza protect.
But that is your own opinion. Wewe ndio unafikiria tu huyo mtu si mpoa, lakini dem anasema anataka kuwa na huyo mtu, huyo mtu ndio mtu anataka, vibe imekubali, mambo imekubali, but it's your own opinion that you are thinking that it's not a good idea.
Mm. Mm. I think in such a situation my hands are tied.
Yeah.
Kama anataka wacha aingie asome. Alearn. Na nitamkumbusha.
Will you attend the inauguration of the new guy?
Yes, I will attend. So that ile siku nitamwambia I told you, atakumbuka.
Nini anakumbuka nini sasa?
Si nilimwambia huyu jamaa si kiongozi mzuri.
You know, there are guys out there, Visek, who always assume that they know what is good for a girl they used to be with or a girl they are with, because wanajifanya hao ndio SI unit ya good guy.
Yeah. Yeah, happiness. Yeah.
What do you think?
Kama ni mimi nikishindwa nitakubali. Fair and square. Sitakataa mambo ya results, siwezi kataa. Kama nimeshindwa ni sawa.
You can always form a government.
Yes, lakini nitamwambia bado tuko. Kama hiyo kiti ilikuwa imeleta shida, I will go to a minor seat if the constitution allows me. If the constitution allows me, I will go to a smaller political seat.
Yes, utaendea kiti ndogo.
Ama niende nchi ingine. Nikakuwa ambassador ama kitu.
Ama ile kazi tu utakubali what we call redeployment. Unajua redeployment ni nini? Ni kama ulikuwa uko pale kipaumbele ukitaka mtu, lakini unakatwa kwa shortlist.
Yes.
You see what has happened to our elections is what happens when we, like the three of us, want someone.
In what side gani specifically?
You see, tuseme sisi wote watatu tunataka mtu.
Yes.
Okay? Mtu mmoja. Sasa Visek ameenda na mambo yake ya UDJ.
Farasi ni watatu.
Farasi ni watatu. He has gone, he has said he's a fun guy.
Yes. Yeah.
Anampeleka magigs, nini, vitu kama hizo. Ameuza sera.
Yes.
Clifton naye amekuja, amelipa rent, amenunua gift, nini nini.
Yeah.
Yeye ni mtu ya maholidays.
Yes.
Yeah? Jemo naye amekuja, anauza sera yake ya kuchekeshana na mapenzi.
Ya mapenzi. Happiness.
Yes. So everyone has their own
Manifesto.
Own manifesto.
manifesto.
Yeah.
Then sasa inafika ile siku msichana anachagua.
Siku ya uchaguzi sasa. Anaenda kwa debe.
So anaenda kwa Visek. Sasa Cliff anaanza kusema ile resources nimewekelea hapa, hii kitu lazima ni kuibiwa, imeibiwa.
DJ. Iko na opaqueness.
Imeibiwa.
Ndio hiyo.
Ya Isaac labda amempromise na labda ni mauongo, amemwambia area yote wanaenda shots bure.
No. No, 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 no.
Area yote wanaingia chakula inakuanga sorted.
It's not, you see, everybody always think yeye ndio nafaa pe.
Apewe.
Apewe.
Yeah.
You see, that's the problem. Unaona?
Kweli, kweli.
Na kwani nani anafaa apewe?
Then ule, unajua ile kitu ni ya ule mtu. Yeye ndio ataamua ni nani anasikia inamfurahisha.
Yeah.
Unajua ni ushukishaji wa maji. You see, you can be doing all those nice things you are doing, but maji hata isongi, hata haitoki kwa tumbo.
Haiko.
Unanielewa? Lakini ule Vice akisema machuku chuku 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 chuku. Maji mzee.
Maji anaingiza labda nikimtishia. Anaingiza maji.
That which is a fear.
Yes.
So it's all those things. And the same way we accept. Unajua, I know kuna mtu ushawahi taka, alafu ukaona amesonga na mtu mwingine na ako happy.
Na mtu mwingine. Ama mlijaribu kidogo lakini akaona hapana, wewe we don't share the same ideals.
Yes. Ideals or values.
Yeah. Wacha niende upande huu mwingine.
Yes. And sometimes you also have to be happy that kuna mtu ulikuwa unataka akakukataa, alafu ukamuona na mtu mwingine na ukaona huyo mtu ako happy, na yenyewe ukaangalia ukaona yenyewe singeweza kufurahisha huyo mtu.
Yeah.
Kama if these are the ideas of happiness, I would have failed miserably.
Hii design. Yeah, yeah. Yeah. Sometimes I wish we were created with a bank of happiness. Unajua pia na kagauge pia.
Why? Yeah.
Ndio mtu unajua I can provide happiness to 10 people without shortage.
But you see, the problem is, you see, you can never, and I will tell you this today, you can never supply happiness to anyone.
Unaona? Not unless you are selling ice cream.
No, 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 no. Unless they themselves, they are happy. You see, you can also eat ice cream when you are sad.
No, you cannot.
You understand? No, you can. No, it's possible. If you need some sugar, si ni ukweli. You can't say that everybody who buys ice cream is a happy person.
Huwezi kula ice cream kama umejam.
No, no, no. No, utaweza bro.
Hiyo baridi huwezi, lazima usmile.
Utaweza.
No, it's actually the problem is how you eat it. Lazima ufungue mdomo.
Yeah.
Unanielewa?
Yes.
The point is
You cannot supply happiness.
yes, because watu kama wewe ufurahiangi ukiwa peke yako, first of all, just know that there is no one who will come to make you happy. And if you have those expectations, that's why sometimes you get so angry when somebody is not picking their call.
Kasirika. Yeah.
Because when they pick your call, you become happy.
Yes. You know they are okay.
Unanielewa? So if you make that ukichukua upige unafurahia, then of course you'll be very unhappy when they don't pick.
Ni overthinking.
If that person knows that when they don't pick your call, you get angry, then of course sometimes they'll intentionally not pick it.
You will get mad. That is evil.
No, nikukwambia na kuambia that unafaa ujisupply your own happiness. Ndio ukimeet na mtu, you're already happy. You know, it's very bad when ukienda kuna watu nisikia wakati ya mtu anaenda kumwambia, "You know, if you come to my life, I'll be the happiest man around." That is, you see, that is your own self interest.
Yeah. Hiyo ni mambo yako.
Unaona maboi wengi, the reason wanaangukanga ni because what they sell is how themselves they'll benefit if this person become yours.
They will be, yeah.
Unaanza kumwambia, "If you come to my life, I'll be sijui nini nini." You are talking just about yourself.
You will propel me, you will impact me positively.
No. So what? What is the interest of that person? Maybe that's not their purpose in the world.
If I become happy, you will be happy.
No. That is not how a proposition of happiness should be sold. Actually, ukipata mtu hajafurahia, unanielewa? Then maybe you meet with a very sad person. They have, yes, with probably because of experiences in life and everything.
They are sad people.
The only thing you can help is to help them see life from a different perspective. But don't try to take advantage, because watu wengi hufanya hivyo.
Yeah.
Unataka utake advantage ya huo msee, alafu sasa umuonyeshe venye utambamba.
Sasa wewe ndio catalyst ya happiness kwa maisha yake.
Yes. I don't want to be, I don't supply happiness. Yes.
So that's like taking responsibility for their happiness.
Yes, which is a very dangerous thing.
Yeah, it's dangerous.
You understand?
Juu pia saa ingine unajua utakuwa umeboeka and you need someone to make you happy.
Yes.
Sasa na wewe ndio unafaa ufurahishe
No, but unazia kuboeka, you don't look for happiness. Let's stop confusing company with happiness or companionship. You need to Google what is companionship. Unajua juu watu wengi wana confuse happiness na companionship.
Ni tofauti.
Ni sana sana sana. Wacha tuangalie meaning hapa.
Companionship ni ile ya bwana na bibi ama ni gani?
No. Tunataka unaona, companionship is that state of being friends. Unaona, but it goes deeper than even friendship. It is a closeness or familiarity. Unanielewa?
Yeah.
A true fellowship among two people who for whatever reasons have truly connected.
Yeah, it needs true connection.
Okay? Yes, unanielewa? So companionship ndio inafanyaga pigia mtu, "Hey, buda vipi bana?" Yeah? Ama unapigia mtoto mzee, ni aje huko? Supitie.
Yeah.
That's companionship, but it's not happiness.
Come, I need to see you. Yeah.
You are not sad.
Yeah. Yes, you are not sad. Yeah. You are okay. You just want to be with that person.
Yes. Yes, you just want to be in another way you can talk, exchange notes, laugh.
Yeah. Yeah. Na simu ikae mbali.
Yes, na mufanye mambo ye.
Yes.
Whatever activities that you want to engage in.
You choose to engage in, yeah.
But don't confuse that with happiness. If, because as a result of companionship, somebody feels happy, that is very personal.
Yeah. In case of companionship, mtu afurahie ni personal.
Yes. Yes, you need to detach from your happiness suppliers. If, for example, unajua, Visek ndio unibamba, very dangerous.
Noma sana.
Yes. Where you live your life as a slave, especially when your suppliers know that they are the one who makes you happy.
Yeah. So you need to supply your own happiness.
Yes.
Lakini ikuwe na boundaries.
Totally. Yes, uko na happiness yako, but sometimes you outsource.
Yeah. You outsource some things.
Si ushaenda kwa shop, eh?
Eh, eh,
Tao unataka kununua simu.
aha.
Wanakuambia hatuna, lakini wacha tukuchukulie kwa duka ingi.
Kwa duka kwa Hussein.
Kwa duka ingine.
Kwa Msomali fulani.
Eh, ah.
Unanielewa? But if you don't have yours, my friend, this world will be a very dangerous place for you to live.
Yeah. Na utakufa.
Yes. Because people, watu lazima wakukasirishe kila wakati.
Utalipuka.
If you are overly dependent, it will be crazy for you.
Yeah.
I think sponsors need to know that Apple are launching the iPhone 14 on September 7th.
Whose sponsors?
It's the sponsors. I'm just talking about broadly.
You know, us in Kiongwani we were being sponsored by the wale wa nini wa huko, wale wa huko kunaitwaje huko kwa wakadho huko.
By what? Missionaries.
Yes. Wale wametoka huko, wale masista nini nini wanatuletea hosi nini, saa ingine kuna kakitu.
Yes. Oh. Yes. But, eh?
Sasa are they on that list?
No. We are talking about serious sponsors, eh?
They were serious.
What who are... Yes. No. We are not talking about the sponsors who were helping the poor.
No, a sponsor has to help a poor person.
No.
That is the meaning of sponsorship.
No, not necessarily. Not necessarily. In Nairobi, that's not the case.
Uh-huh.
You can have somebody with money being sponsored too.
By someone with more money.
Yes.
But now this guy is poor.
No, or even somebody with equal money with a sponsee, but now using his money on the sponsee other than using money with himself.
Sponsoring.
Yes.
Hiyo se ujipendi hapo hata kidogo.
Men have a perception that sasa ukipatana na mtu, you assume they don't have money and your money is what they were waiting for you to use.
To survive.
Yes. But then sasa mtu akirada sasa ajue, okay, oh, unataka tutumie pesa yako, then let's use it.
Mm-hmm. Ni sawa. Ni sawa.
You assume that I was not paying my rent, eh? That now I need support. Okay, you want to pay?
Good Samaritan.
Pay. Come on, yes, yeah.
Yeah.
But in any case, if you're a tech enthusiast, the iPhone 14 is coming out. Hatujui ni macho ngapi, but I think it's going to be an interesting phone. Of course, inatoka pesa mingi. Okay? And that's why I've said also there are people who will want to upgrade.
Ndio. Yeah.
Of course.
You,
And of course they have marked ni nani atawanunulia hiyo simu.
yeah. Aya, there are people with several sponsors that they need to mark ni huyu ndiye atanunua hiyo.
Yes. Kuna mtu sahi ashajua fulani lazima anunue hii 14.
Lakini sasa ataambiwaje? Ama atatuma proposal.
You see, there is someone will tell you. Unajua kuna mtu labda unatakaga sana. Alafu anakuambia, nowadays people are frank, eh? They are open. Anakuambia ile kitu unatakanga,
Quod bro.
it's not called bro. It's a quid pro quo.
Quid pro quo, yes.
Yes. Yeah, anakuambia ile kitu unatakanga unaweza kupata na wewe ukuja na nini?
Kuna mahali utaweka kidole.
Gadget. Yeah, you need to bring a gadget. So and I think but mi kenye naweza sema ni ati iPhone, Apple have really defined what technology is.
Yeah.
Unanielewa? You'll be surprised if whatever phone you use, if you get your hands in a very recent Apple product, that's when you'll understand the kind of things that you're making.
Yeah. The way they manage to maintain hiyo njaa ya ingine ikitoka watu wanataka ndio sielewangi jo.
Do you know what? Do you know what they do? Yeah, that is what is called a technology. That's how they sell. They first give you a nice experience, then they tell you the experience which is coming is nicer.
Better than the one you are having.
Yes.
Alafu juu hii 13
Unanielewa? Unajua ni kama mtu akupigie nini
akusupport na mikono.
akusupport na mikono, alafu akwambie if ukiwa mzee mpoa,
Chumbwi utafurahia.
ndo hiyo sasa. Unanielewa?
Lakini 13 hata haijamaliza hata miezi 6.
But that's the point. Na utapata sahi kuna watu wame pre-order. Unaona ikikuja, uonangi kuna wase ulala kwa shop ndio akue yeye ndio the first person who got the gadget.
Yeah.
Yes.
Na hii kitu ya kuset precedent ati you are advancing with technology. You know technology is not stopping. It's a very bad precedent.
Why?
You know, if kama ulifunza mtu, for example, kama ilianza iPhone 6 ikatoka ukanunua 7 ikatoka ukanunua, unaenda ukienda ile siku watasema tumetoa 15 ukose kununua ama 14, you see there will be a problem.
Kumbuka sasa ndio zinauzwa tao 30,000, 40,000. Refurbished. Yes. And unfortunately kuna kuanga na mtu ako tayari kununulia huyo mtu mwenye anunuliwi.
Imagine
Yes.
this life, no balance.
But it's good to upgrade. Mimi nikiangalia hiyo simu, I think is a good phone.
Yeah, it is.
Yes.
Lakini kama unataka kubaki hapo kwa 13, there is how you encourage yourself. Unajiambianga ile tofauti ya 14 na 13 ni screen tu, ni size.
Actually don't hate. Unajua mahater wa technology unasikianga wakitoa ma excuse ka simu mbora upige kama ni vitu kama WhatsApp unaona ni nini?
Si iko na M-Pesa, si inatuma pesa.
Ndio hiyo sasa.
Unanisikia?
Hata TV, Cliff. Unajuanga when you advance you always know that I'm getting a better experience in watching the movie.
Yes. No matter how watu wengine wanatry kuipunguza, si wote tutaona news.
Yes.
Ama sisi taarifa yako itatoka bado the same.
Yes, but the experience is different. Ni kama sound.
It's
Yeah? When you have a JBL in the house and when you have Sony, yeah.
Yeah. Yeah. Vitron.
Or unajuanga experience ya sauti ni nini?
Ni different kabisa.
Unajua kuna ufa hao watu wakiongea na nini, waongee kama what I'm telling you. Wewe hautasikia hiyo. Uta rely more on subtitles.
Yeah. Yeah.
You understand? But there's a surround system that mpaka watu wakiwhisper unasikia hiyo kasauti.
Yeah. Kuna ingine ukiwasha majirani wata complain you are making a lot of noise.
Watasema ni nini? We also have gadgets.
Lazima ufungulie sauti mingi.
Yeah.
Apart from masimu na manini nini, kuna vitu zingine zina advanciwa hivyo, and now guys have to advance maybe cars or
No, everything bro, ni kila kitu. Ukidrive gari ya 20, by the way, never make a mistake to drive a gadget that you don't think you will have in the near future.
How? Aje ati a gadget, a moto that you will have.
Yes. Hata simu. Wacha kuitisha, hebu nione hii yako nini ya saa ngapi, because you might end hating you whatever you're using.
Yeah.
Yeah, unaona?
Stay with the version that you have.
Yeah, you see, like for example, kuna picha, kuna simu ukipiga picha, lazima tena udownload application kama 5 ndio uedit hiyo picha, uende ukisafisha, you become, unakuwa kama mtu who owns a studio, ndio sasa upost.
Za kuedit. Na bado unaeditia huko kwa kupost.
Yes. Na kuna mtu anapiga ikiwa kwa application ya kupost.
Yeah, inatokea venye inakaa.
Yeah. The real environment.
After all, that's why they put that button there, so that people can make it easy to take a photo while using the application.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. But kuna mtu mwingine unasikianga, wacha tupige na hii yako, alafu unitumie.
Alafu nitumie vice ka edit.
Lakini sasa shida ni kuna mtu hata ikipigwa na simu mzuri, akitumiwa kwa simu yake, the way his or her phone receives is very different.
Yeah. Yeah.
Mpaka anaona ni kama ni picha mbaya, kumbe ni gadget ya kuview.
Yes.
So
Na imepigwa na picha mzuri.
yes. So advancement of technology ni kama gari mzee.
Yes.
Kama sasa hii ukiguza Range Rover 2020 22, ndio utajua kuna watu wako na magari ambazo ni nyumba, na kuna mtu tu who is using an automotive just to move from one location to another.
Maviaiko. Is a mode of transport to the next. Yeah.
Yes. Na anasumbuliwa sana na polisi.
Simama wewe. Weka kando.
Weka kando, wait, where is your license? Taya anaangalia hivi.
Juu hata amini unafaa kuwa kwa barabara. Ukiendesha unaenda wapi?
Exactly.
Na hii procedure ya hii simu juu inatoka, mababes, kuna venye ile language watatumia kuitisha, ama the sponsors as you call them, they know that if iPhone brings a new device into the market, automatically we need to buy.
No, there are those sponsors who are also advanced. They know we must buy this gadget to a person because before somebody else buy for them.
Oh, sponsors who are exposed to information, eh? They know.
Yes. So ananunua mbeleni, anapelekea yule mtu.
You must always, as men, you must, mara mingi lazima ukuwe mtu wa kwanza kufanya kitu fulani kwa huyo mtu.
Yes. Yeah. Yeah.
Inakusaidianga kidogo.
Kidogo tu. Talking of contrabands and creativity ya kusnikisha vitu in institutions where they are not allowed. Kuna watu wameipeleka to the next level. Pale high school, I don't know which school is it, lakini nimeona blazer inakaa ya mukaa kidogo, nilikuwa naangalia yetu ilikuwa ya maroon pia, lakini si hiyo, ni hizi tu machuo ziko na mablazer na ziko na kalaini fulani ka yellow. Kuna jamaa ameingiza TV, naona inakaa 32 inch kwa dom. Wako hapo juu wanaona sijui ni wako YouTube.
I think hao majamaa kenye wanafanya ni hadi sasa wakiingiza TV, I think inakaa kwa box. Alafu ikifika magidhaa, ikifika magidhaa wanatoa TV yao, mabundle zinatembea, wanawatch kenye wanataka, alafu wanairudisha.
But you see, this must be very dangerous, guys. You box iko na TV na haiguzwi na mtu mwingine.
But sasa unajua saizi kuna ukiingia pale downtown, ukiwa na dhao 10 utapata kiscreen.
Screen iko.
So unanielewa? Sasa unaweza imagine must today kama 15 wakishikana, kila mtu achange kitu kitu, alafu sasa hivyo ndio TV imeingia,
Imeingia system.
Chuo.
si ndio?
But in most cases unapatanga watu wanalipishwa kuwatch. Huyu jamaa aliinvest kuibuy.
No. You will find that if they are organized, a gang like you used to be organized, first of all, you cannot buy something to be charging people in because it will leak. There has to be a section of already certain guys with access to that thing.
Oh, it's a club.
Yes. Ndio.
Members only.
Yes, because even when it can leak, ikitafutwa inakosa.
Ne. Ah, juu wenye wameinunua ni watu wanajuana.
Yes. For example, like for me when I was in high school, anything contraband haiwezi kaa kwa box ya mtu ambaye first of all is a known criminal in high school,
Yes.
Yeah.
is suspected to be a criminal, or this person is not a criminal but works with criminals.
But who is that? Who is that clean?
Unanielewa? Let me finish. So lazima usiweke kwa watu wote wanatajatajwa. Kama Vice unatembeanga na Cliff, no. We used to look for a CU guy who is very saved, a guy who talks in tongues. That is the custodian of our contrabands.
And how did you use to corrupt that guy ndio aweze kukubali kuingia kwa njia za kishetani?
And don't you know about gangs?
Na ameokoka.
Gangs are feared. Okay?
Are you guys operating with fear?
No. You see, first of all, we look for somebody who needs a gang to survive. You see, you might be saved, but you are a form one.
Vita ni vya kiroho.
Unanielewa? So we will look for a form one who is very saved, and but this form one is being monolized around. Yani there's some bullying.
Yeah.
So the gang will offer protection to this form one in exchange.
Of storage.
Huyo jamaa atatuwekea.
Yeah.
So kama mimi, on Fridays, I used to take leave of studying on Fridays and Saturdays. And I will resume good studying because studying for me, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday are goodies.
On Tuesday.
There is no, hakuna mambo mingi.
Ni kusoma.
Yes, but on Fridays I want to, so niko na palito yangu.
Palito ni katenje.
Yes. Do you know why so many people are caught? Because they want to show other guys that they are, wao ni wanoma.
Wako na soft life shule.
Unanielewa?
Yeah.
So mimi ningeoperate na palito, but hauwezi mezea.
Na utaoperate nayo dom peke yake lakini.
Ai, preps. Mzee, kitabu iko hapo ya geography.
Uko kwa news.
Unajua nimevaa sweta. Alafu nilikuwa na sweta mbili. Kuna ile ya kuvaa class, ya preps ni oversize. So mikono zinatokea mpaka wapi?
Kubwa mpaka huku mbele.
Huko mbele.
Si ndio? Palito iko ndani. Yeah.
Na area.
Niko na it runs need an area. Unanielewa?
Yeah.
Imesundwa kwa mfuko. Niko na kitu inaitwa nini? Headphones, the earphones.
Umesunda.
Zinapitia huku ndani, zinakuja zinagawanyika mara mbili. Moja inaenda kwa mkono ya right, mwingine inaenda kwa mkono ya
Yeah, left.
Ya left.
okay?
Na unakuwa serious.
Ukisoma si mtu ujishika Unajishika ni kama unashika masikio.
Yes. When you are focusing.
Eh, eh.
Yes.
Yes.
Hutaki kusikia kelele ya watu.
You see? But then the other thing, it requires a lot of discipline.
Mm.
Because ukisikiza na muziki ikubambe tena uanze kudance.
Huwezi pia una dance na notes.
Yes. And then we had some very funny teachers on duty.
Mm.
So mwalimu atakuja aingie ile nyuma ya daro, unajua nyinyi mko na light ndani.
Yes.
Mm.
Yeye ako nje ya muoni. So
Yeah.
Mm.
anachungulia who is behaving funnily.
Yeah.
So kama una dance dance, there are some guys who are arrested.
Ataingia kama amekuja wewe, simama.
Wanashikwa, not arrested but walishikwa.
Simama, simama.
Simama. Alafu unapigwa tero. Sasa mimi niko hapo mzee, nimesikiza reggae ingine ya Metro hatari. Lakini nimerelax.
Umetulia.
Relax.
Lazima urelax.
Au react
No, you are not supposed to react.
or enjoy the music.
No.
Una enjoy from inside.
Yes.
Me, the farthest I've gone with contraband, sneaking them in school is sneaking with an MP3. Na nilikuwa ya mtu.
Mm.
Okale ka MP3 player.
Mm.
Sasa kale kako na two headphones, alafu kale ka MP3 hivyo, na nilikasunda.
Yes.
Na nilikuwa nimetoka suspension. So singerudi bila hiyo stuff.
Yeah.
Juu mwenyewe juu anaidai.
Oh, ulifukuzwa nayo. Yes.
Nilikuwa nayo nikienda suspension. Juu pia home, unajua pia huko kwa village we had not seen an MP3, so lazima utembee nayo kidogo hivi.
Lazima utishie watu kidogo. And you're telling guys, can you listen? Yeah.
Just listen, don't touch.
Eh.
So kurudi nayo ndio nilisunda na nikaingia nayo successfully.
Ah.
Kuna majamaa pia washaingia na jaba kama wameseti huku hivi jo.
Yeah.
For real, jamaa fulani wa area inaitwa Nunguni.
Jaba. Lakini sasa jaba is perishable. You eat one day and it goes.
Yeah, ni hiyo tu siku ya.
Mimi nilikuwa na kuber. Yes. I was a Patel there. Unanielewa? But sasa kuna jamaa jo tulikuwa tunamuogopa. Yeye alikuwa ana palito. Hii kitu ya ni iPod ama what was the name of that thing?
Eh, iPod.
It's called an iPod.
Yeah.
Kale kakitu kanalodiwa music.
Yeah.
Ni kama MP3 ya Apple sasa.
Kwani
Yeah?
Ni kama MP3 ya Apple sasa.
alikuwa buji aje huyo?
Yes.
Ah, kadogo.
Mazee kalikuwa hivi. Muziki unazungusha hivi.
Eh, eh.
Alafu nika white. That guy was very respected.
Yeah, hiyo kitu ni hatari kukuwa nayo chuo.
Yeah?
Eh,
But now unajua yani saa hiyo that is technology that was phased out. You can imagine.
Yeah.
manze.
Yeah? Lakini tulikuwa tunamjua alishikwa juu ya kuonyeshana. When you have a contraband, you stop showing.
Stop showing people. Na hivyo ndio pia wezi wa siku hizi wanashikwa.
Hata mapedi.
Unaiba bank ama G4S, unanunua Subaru,
Si ndio?
Mm.
Ndio hivyo sasa.
unaanza kuipigisha kunyambisha kwa barabara na watu
Na watu wajui kazi unafanyaga. Yeah?
unaitaniwa.
Yes. If you know you are doing something illegal, never ever brag about it.
Show off.
Mm.
Hiyo ndio ina cost vijana pale Thika Road, eh?
Yeah.
You know, thugs parading themselves, buying expensive alcohol, doing all manner of things, and they have no known company or everything.
Mm. Mm. Mm.
Is it?
Unajua watu wengi hujisahau.
Mm-hmm.
Mm.
So unapata kazi yako ni scamming.
Yeah, is yeah.
Mhm.
Umescam watu wengi.
Mm.
Then you think you want to go to the club, the newest club,
Yeah.
Mm.
and they pretend to be, and people can look at you and say, what does this person do?
Yeah. Is it possible to have such kind of money from scamming and you just calm down?
That's now the discipline of many don't have. Unanielewa? Because if you are a thug, you are supposed to be very humble. You have to look for ways to use your money without raising an eyebrow.
Yeah. Alarm.
Mm.
Unaelewa? So either you go somewhere very far and don't take photos.
And na pia the way you are dressed.
They should learn from this guy, Hushpuppi.
Yeah.
Hushpuppi was arrested because of what? Ni
Yeah.
Photos
Yeah,
Instagram, bro.
too, yeah.
ni IG. Yeah.
Mnaona, you know, he became a motivational speaker. Alafu amefika level najua. First of all, as a thug, this is one of the rules of being a thug.
Mm.
Uh-huh.
You should know that a time will come that you will be arrested.
Yeah.
Come rain, come sunshine.
Yes. A time will come.
There is no lucky thief.
No. It's the same way.
Mm.
Nilikuwa nauliza Cliff juzi.
Mm.
Why do you need to know an OCS? Why do you need to know police? If you're not doing something illegal.
Because you will have a future encounter with them.
Yeah.
Unaona, so ukipatana na jamaa na kuringia ati yo mimi naweza pigia OCS, sijui OCPD, sijui DIG ni
Yeah.
Ndio huyu ana hata simu yangu achangi ilie.
nini. They need to know such people. Yes, they need to know such people because they are thugs.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Otherwise, if you are not a thug, you don't need to know.
You have no business with the OCS.
True.
Yes.
Kweli. Mm.
Unanielewa?
Ah.
So usitishiwe tishiwe na watu huko.
Yeah.
Ati sijui najua fulani, ah ah.
Mhm.
Unanielewa kenye nasema?
Yes. Don't you see the problem na hii pesa mingi ya wizi kidogo hivyo saa ingine? You see the skin takes time to ikae pesa.
Yes. Because you just got it.
Aha.
Yes. Yeah. Ngozi lazima izoee.
Yeah. Yes, pesa yako ikiwa nyororo.
Iende ikikuwa, iende. Sasa umenunua nguo mpya zenye haziingiani na ngozi.
Unakaa funny.
Yeah, so you look out of place.
Somebody can look at you like, that is a thug.
Juu na pia maisha unafanya ni ngumu, haulali nini.
Yes. If you can't avoid the temptation, because I see that's a problem, especially with our generation. You find you are a scammer, you do funny things, you are a con man, but you refuse the temptation of not showing that you are a con man, because immediately you start doing that,
So how does a conman enjoy life if you cannot?
you have to enjoy it silently. Either in your house, or you travel somewhere where you don't have to take photos. The moment you start taking photos, you are flying first class.
Yeah. Nivo.
Kama huwa Hushpuppi.
Yeah.
You have your own jets, cars, you are parading very beautiful ladies.
Yeah.
Kwani ilibambwaje? Kumbe sasa nayo authorities wana profile, wana profile, wana profile.
Hivyo hivyo. Yeah. Mdogo mdogo.
Inafika lazima wakukuji.
Akukujie.
Yes.
Oh, unasumbua wewe.
That's how so many of the boys hapo Thika Road kidogo kidogo wameumwa hiyo design.
Yeah.
Because they cannot resist the temptation. You buy a very nice ride, you have to ride with the best women.
Yeah. Yeah. Windows, all windows down.
Na unaanza kunyang'anya mpaka genuine guys wanawake wao.
Yeah.
They will set you up.
Genuine hard workers.
Yes.
Yeah.
Then you want to come to a bar, secure them because you are tipping them, wakuje wapige Cliff because Cliff is enjoying. Then you expect utafanya vizuri. And that's the most unfortunate. So if you know you are doing that, yeah, you need I have not seen a guy who actually works very hard trying kupiga hizo masinema.
Yeah. Yeah.
Very few.
Hizo flashy.
Ni ngumu.
Yeah, very few.
Ya juu pesa yenyewe hard earned money, you know, you even fear to shout that, hey, I am earning.
Yes, you know that you think people can actually stop what you're
Yeah, yes, your job. Lakini sasa kama unaiba, oh, you don't care.
Yes.
Yeah.
Mfanye nini ama mfanye, I will steal from you guys.
Yes. Next time. So hivyo ndio mambo iko namna hiyo.
Kunafaa kuwe na shule ya coming down when you have money.
Yes, but unfortunately most of us young people, we cannot come down.
No, there is just something.
Yeah?
There is something.
Inakataaga.
Kuna kitu.
Inakataa, unataka kutulia.
Sio kupenda kwako.
Lakini inakataa.
Haikubali.
Ni Mungu anakuita, lazima ushikwe. Lazima watu wajue wewe ni mwizi. And what I'm saying is watu wote mazee wanaweza taka kuseek leadership. I think there are examples that happens during every election that shows it doesn't matter your age, if you are above the legal age for seeking leadership in this country.
Yeah.
And most importantly, it doesn't matter what resources that you have to campaign. What matters is what avenues are you using for your information to reach the electorate. Yani ule watu wanapiga kura na uonyeshe unaelewa, because political leadership is about getting solutions
Yeah. Yeah.
in environments that you live. That's why people present themselves kuchange maisha yake. Na pale Elementaita kuna jamaa anaitwa George Nene. He's a 22-year-old who was actually, yes, he was schooling in Elementaita University.
22. Hey.
He vied with a party that is not like really known, Safina Party
Safina inakuwaga ya nani?
ya Muite.
Ah.
And many people thought he's a political novice. The guy was campaigning with his bicycle until one of his friend also donated a donkey cart yenye aliweza kuweka a small PA system to be able to broadcast his message.
Yeah.
But his message was personal because anasema yeye amezaliwa hiyo mtaa. So unajua shida za hiyo mtaa ni perennial water shortages, poor roads, understocked hospitals and misappropriation of funds set aside for the less fortunate in the society.
Yeah.
Jamaa akazunguka zunguka madoor to door, na venye ilikuja siku ya kura ni yeye alichaguliwa.
Juu, I think huyu mtu alimpatia donkey alikuwa amemfikiria sana.
Unaelewa? Because most people when they are vying, they vie thinking that I need to align myself with a popular political party. First of all, I need a lot of money.
Yeah.
Lazima niite mabeste wangu wakuje na magari tutishe. Sijui kama umeona hii campaign, Cliff, eh?
Ah.
Kuna hiyo kitu ya yes, upigie Vice akuje na ile V8 yake, nani akuje na ile Range Rover, sijui nini, tuuze uoga.
Tuingie. Ni gani iko na sunroof? Hiyo iko na sunroof, mwesh kuwa hapo.
Yes. Yes, ndio. There is an addiction in Kenya
Yeah.
Ah.
actually right now. You know, kuuza uoga started as a joke.
Kuuza uoga.
Yes,
Kutisha.
Mm.
kuuza uoga ilianza kama joke. Unanielewa?
Yes.
Then it became addictive to some people.
Yeah.
And now it's being picked up by behave as a behavior na wasee wa young.
Mm.
Yeah.
So unafikiria, ah, wacha niingie hapo.
Aha.
Ukienda mahali auendi, like for example if Cliff ameniita bash kwake,
Yeah.
Mm.
siendi genuinely ati ndio niende. Cliff ameniita party yake, of course ndio niende nikuwe an additional to the wale watu wako hapo to have fun and
To the yes. Yeah.
Yeah.
we celebrate him, for example, because of whatever he Kenya amefanya.
Mm. Yeah.
But nataka niingie na design fulani, si juu ya Cliff,
Mm.
Sure.
ndio wale watu wako hapo nikitoka
Mm. Waulize.
Huyu nani?
wasemange, siku hizi JMO
Na wenye hawakujua waulize, huyu ni nani?
huyu ni nani, unanielewa? So and that's why imekill genuinity ya vitu mingi sana.
Yeah.
Even coming to politics, you find some people sasa wanataka kuuza uoga.
Na wholesale mingi.
Yes, that's why uliona msee atatafuta do mingi, atumie pesa mingi, aingie ground,
Mm.
Yeah.
alafu ground imenye mado, alafu baadaye mwambie, "Screw you, my guy."
You know the sad thing ni ati hao watu wa ground siku hizi wana differentiate uoga.
Yes,
Mm.
Uoga inauzwa na
na wanainunua kidogo, they buy it, they stock it, then come the ballot, they pia wanakuuzia uoga, wanakwambia, "Bro,
Yes. Yeah, we know what you are doing.
ina pia si tuko na uoga yetu, tunaweza kuuzia."
Yes. Yeah.
So for me, msee kama huyu anaitwa Nene, huyo wa Elementaita,
Yeah.
it's a concept of if you have the full conviction,
Yes. Alikuwa anasema ma MCA?
oh, yes, of seeking for leadership, people will listen to you
Mm.
Yeah.
because ukiwaongelesha, it's coming from your gut, it's coming from your head.
Na wale ni wale watu hawatakwambia ati tuachie. Juu umeongea kitu.
Yes,
Mm.
Yeah.
wanajua na wanajua huyu si ni ule kijana hapa anaanga ka kitu, ni venye anataka aende atutetea change.
Yeah. Yes.
Yeah.
And it is happening again. If you remember the last election, there's a guy from Meru,
Yes, yes.
na huyu jamaa amerudi, hata amechaguliwa.
Yeah. He has been re-elected.
Ah.
Yes, ujue hiyo time he was voted in as an independent,
Yeah. Yes.
Aha.
unanielewa? Na saa hii amerudi with a popular party
Yeah.
Yes.
because of his track record, of course, and the things he has done.
Yeah.
So
Wamefanya kazi.
For his people, yeah.
yeah, unanielewa?
Lakini huwezi ingia hivyo alafu ukose kufanya job.
Na ukiangalia hata huko Meru, huyu jamaa alikuwa ametishiwa na mabwenyenye or people who allegedly were in power.
Oh. Yeah.
Unajua power sasa imeisha, ni kama kunaenda mambo ingine venye kunaenda, going by the way the ground is going.
Yeah, okay.
Yes, mambo ina power Kenya, by the way, is changing.
Yes.
Inabaki Kenya Power tu.
Unanielewa? So it's true, kama unataka kusimama, tuache. Unajua kuna hiyo pasema lazima ukuwe na do, lazima ukuwe umejipanga, nini nini.
Juu ya
This guy has not even cleared campus, is in fourth year kwa hiyo uni ya mtaa wao, but alisema wacha, na ameenda mpaka wananchi wakisema tunapatia Nene.
yeah. But at least he will not have a problem with education papers in future.
Nice.
Yes, he's already finishing, unanielewa?
Yes. Yeah, he's
But so mi naweza ambia kijana wote mtaani, if you truly believe you want that seat, go for it. Kama wase kama wao wanapata.
Yeah.
Lakini unajua siku hizi sasa shida ni unataka udanganye watu.
By the way.
You see, a guy with no money will not lie to people,
First of all, why is he lying?
Yeah.
yeah?
Yeah.
Unaona kama ukienda kwa village yetu, watu walikuwa wanapangishwa line, pangeni hapa, pa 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 pa,
Mm.
Kulambishwa.
pesa pesa, alafu singine line, shika unga, maziwa maziwa, alafu siku ya kura the same guys with the money.
Shika. Na huwezi enda kuchukua unga yako kwa nyumba za watu.
No, you know the problem is you actually knew the people you gave unga and money.
The ones even who were organizing people.
Yes. And we need to kill this thing of people buying political jobs.
Yeah.
Ah, yeah.
Let's continue teaching them that we can actually eat your money and not vote for you.
Yes.
Mm.
Because itaua hiyo kitu ya wasee kupeana do.
Yeah.
Yeah.
We need unajua Wakenya sasa ndio wanaonyesha watu, by the way, unaweza tupatia maziwa na siku ya
Mm.
Na tutakula.
ballot tukule na tukwambie enda ukajifanye.
You know that that happens like every day in clubs, in areas.
Mali ya watu inakuliwa nini, expecting that you will be voted for.
Yes. Yes. Exactly. Because you go with the politician attitude.
Mindset.
Ah, watu nikiwapatia pesa watanipigia huyu nikimpatia do atanipatia.
Yeah. Mpe uone.
Kumbe akona muri, unaweza mpatia hata maziwa, ambie muri wako nimpata na ule mwere amepatia dhao mbili, babe. Si nikutumie punch ushike ile gati yako. Nikikuja nipate umeningojea.
Yes, yeah.
Uteme na mimi.
Kitemeo.
Umenielewa? So for me, I'm really inspired by such guys because those guys are the guys who do the actual politics.
Such stories. Yes.
Yeah, true.
The actual politics is convincing someone to vote for you because they have listened to you.
Yeah.
You have not given anything. You have not influenced anything. At using hauna masinema, wanakusikiza wanasema huyu jamaa hakuna mtu amekuja akakushika mkono, si ni huyu, msiniangushe.
Na endorsements. Si ni huyu.
No, hakuna vitu kama hizo. You understand?
They have used what they have.
Yes. And what is up?
Like hivyo tu.
And that's, unajua kitambo, that was the politics.
Yeah.
Watu walikuwa wanaenda, unaambia wananchi mimi nitafanya hivi. Ama unaleta propaganda yako, wanasema wasema huyu mtu ni muteti kabisa.
Yeah.
Huyu jamaa anajua siasa. Unanielewa?
Imagine someone donating a donkey yake.
Yes.
Na unajua huwezi peana punda ya wenyewe. It has to be yours first. It has to be yours. Then useme ile kazi hii kijana anafanya na venye anaongea, he needs to spare the energy so that he asks for more votes.
Yes. Yes.
Juu pia bike kuhema nini, alafu unaingia rally juu umepiga
Yes. Black Mamba. Mzee.
hautauza sera vile inafaa.
So the donkey is better.
So mbaya.
Inakupeleka hauchoki sana.
Ukifika unaongea, unaingia yes.
It's just the road is bumpy. People need to be very careful how venye unaachana na my ex wako, Cliff. And I've told you this several times.
Kwani unasema hivyo kwani nikaa ni wengi?
No, no, I'm saying it's not your example.
Ati my ex
I'm just giving an example. Whoever it is, ukiachana na my ex wako, I've told you several times, you need to know how you live.
Yeah.
Because there's a guy, niliona hii meme nikacheka sana, anasema this guy went for an interview and the ex was the interviewer. Yaani umeingia pale umpata ex ni interviewer. And anasema Satan's only begotten daughter asked me to mention 7 Indian biscuits.
What? Mi nishaenda Wamus lakini sijaiona hizo Indian biscuits.
Yes, unaelewa? So unaimagine tena, like for me I'm very careful. Unaimagine if your ex, for example, is a doctor, then you did a lot of bad things to them and then uko admitted pale and then they decide not to be professional.
Yeah.
You can imagine what would happen to you.
Ay.
Eh?
Kwanza kama uko na maugonjwa ambayo unahitaji usaidizi wa daktari, utaumia.
Eh? Eh?
Utaumia mbaya. Ama uingie klabu upate yeye ndio anakuserve.
Utaumia kidogo.
Unatumana haikuji.
Ama upate Visek ako pale aone ex wake na anajua ex wake hapendi reggae, amue hiyo siku set zake zote ni za reggae music.
Amfanyie hivyo alafu apitishe masaa huyo ex wake saa kueni sanse.
But it will be dangerous. Kwanza upate any traffic police officer and you have done some obstruction on the road or something.
Alafu akueni wakasa akuwe pale raunda.
Na hataki kukula hongo. Amekwambia yo lazima uende ndani.
Twende station.
Amu yani kukuharibia tu siku hiyo siku. Nani asubuhi unaenda meeting. Sema, you know you must record a statement.
Yeah.
We follow the due process of the law.
Na aongei sana.
Alafu baadaye ndio upelekwe kotini. Then koti sasa ndio itaamua ikupatie bond ama bail.
What?
Then you can be free or the judge to decide about your case.
Unafika Makadara unapata 500 others.
Yeah, so lazima ungoje.
Mnafanana. Old.
Yes.
Na fine ni punch.
Lakini lazima uende through the process.
Yes, the process ndio anataka ugo through.
Pesa ni ya serikali, si yake.
Ulipe, upange laini ulipe.
If your ex would find you mahali na unafaa kuminterview, how would you react? And probably walitokanga wakaaja wameweka nguo zako zote kwa maji.
Kwanza nikimuona hivi unajua kwanza naweza cheka.
Kwa nini? Why are you laughing? And you need to be serious. There are other people also.
Oh, it's not a room, just the two of us, eh?
Yeah. Yes.
Yeah.
No. You have to be professional. What will you do?
I'll just ask my colleagues to deal with that. But I will mention That however they deal with her, let it end to me. Mimi ndio nitaamua.
Kwa nini? But then you're not being professional.
I will just listen.
No, kampuni haifai kuemploy mtu just because you had sexual relations with someone ama nini ama ikuenda mzuri. Yeah.
No.
Why do you want to victimize that person because you have a position of authority?
Not necessarily victimizing her, lakini ni poa ajue mimi ndio niko hapo.
Kwa nini? Si anajua already, si amekuona.
Yes, we'll just follow the process. Hizo process ndio tutafuata.
Yes. Yeah, but mimi
But no favors. No, no.
no, but you want to revenge.
No.
Yes.
I cannot give you favors.
Yeah.
Eh?
But you are saying if they were nice to you, you would give them favors.
No, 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 no.
Then you are not being professional.
If they are nice to me, I will not give them favors. I will just put in a good word for them.
And say this person is a hard worker.
Yeah. I have worked with her before.
Yeah. But if they never, you never, for example, huyu mtu ni engineer. And then you know this is a very good engineer, but ikikuja ni mambo ya relationship, they are very bad people.
Huh? Yes. Yeah.
So you won't tell the committee that this person is a good engineer. Utanyamaza.
I will not confirm that she's a good engineer.
Utangoja hao wengine waamue.
Juu naweza confirm amue sasa yeye ni kunipiga reverse juu.
Gani?
Ile mjengo ajenge vibaya ianguke, niambiwe mimi ndio nilihire rogue engineers. Amue kujenga vibaya bwana ibomoke. Hapo hapana.
Kuna best yangu ananiambia alirequesting nini taxi, and the person who came was an ex.
What?
Ilibidi acancel.
Hakuingia? Yeah, is risky.
Ilibidi acancel.
Taxi.
Why is it risky?
No, this is a car bwana. Huyu mtu haujui venye ana handle emotions nini, na labda unamjua venye alikuwa. Labda alikasirika, jamaa anaweza amua agongeshe side yako.
So wewe utapanda.
Hapana, hapana, hapana.
Utasema let me request for another.
Wacha tutafute mtu mwingine. Or I drive.
Or you drive here kayapo.
Yes.
But you remember the way we saw, there was a time tulikuwa Thika Road na huyu mzee tuko kwa gari. Then we saw two, a lady and a guy fighting in a car.
Yeah, yeah. Sasa ni vitu kama hizo.
Thika Road.
Yeah, kwa highway mzee.
Kwa gari. Na gari inaenda hivi, inarudi.
Yeah, inaenda ikirudi.
Inaenda wewe.
Yeah.
Sasa hiyo ni mchezo gani?
Mama anarukia steering nini? Watu bado wanaendelea vita pale ndani.
We. It's dangerous.
Some chaos.
Yeah, I
But I think
Ni risk takers.
cannot.
watu tu waachane amicably. Ukiachana, I think it's good to, of course you don't have to talk or anything, but I think amicable.
I don't think there is an ex of mine who hates me.
So unaona wakuwapata kazini utapata kazi.
Hawezi nichomea hivyo.
Watasema huyu jamaa is good in his job.
Tuliachana juu ya mambo kukosa ni kuelewana tu. Yes, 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 yes.
Compatibility issues. I'm so happy with the leo nimecheki Sakaja na Igathe walimeet. And for me, that's the kind of politics I would like to see in our country, where people who are going neck to neck during the campaigns, kila kitu, after election imeisha na fulani ametangazwa mshindi,
Yeah.
I not necessarily a handshake or anything. You see, kila candidate alikuwa na idea zake tofauti za venye atafanya Nairobi ikuwe fiti.
Yeah.
Yeah.
And for me, I'm thinking meeting and having tea is a good gesture in terms of wewe ulikuwa na idea noma, pia mimi nilikuwa na idea noma. Wakenya wakasema za huyu msee ndio zinaweza kulingana na their own understanding.
Yeah.
So why don't your meeting is a good gesture that politics is not about fighting, is never about yani tupigane, unanielewa?
Yeah. It's not enmity.
Yeah.
It's about interest and all those other things and the need to serve the people of Kenya.
Yeah.
Yeah.
Na mi naweza look forward hata kwa ile design ya Igathe alikuwa na idea zake. Hizo maidea alikuwa nazo. Anaweza ambia Sakaja, mzee, kwa ile manifesto yako kuna hizi maidea nilikuwa nazo, si uzichukue uone venye unaweza ziweka kwa hiyo system.
Yes.
Juu pia idea zangu pia ni noma.
To mix. Yeah.
Kweli.
Tutengeneze kitu moja, yani wazimu.
For the same problems.
Yes, because it's for the same problems.
Yeah.
It's people have different ideas on how to deal with the same problems.
Yeah.
Hiyo cause mimi sitakangi ile design ya, for example, tunatafuta mboka moja na Cliff. At Cliff akipata, so mimi nilikuwa na idea noma, nasema wacha nimwangalie aanguke ndio watu wajue wangenichagua.
Ndo nipeane
We need to remove that attitude.
wangenichagua.
Ndio nifanye idea yangu.
You understand? And we need to remove that attitude ya kuambia watu, "Oh, mlichagua huyo, ngoja mteseke ndio mnikumbuke."
Mutaona.
It's nonsense.
Mutaona.
It's nonsense.
Yeah.
Give us new ideas and you have, Other than kuona mtaona venye mtafanyiwa.
Yeah.
Tutaonaje na huyu jamaa ndio anaanza kazi? Si wacha aanze, tuone, oh, wewe ulitudanganya, kazi ufanyi, so we will deal with you when that time comes.
Ndio tuone. Yeah. Yes.
Yeah.
But in terms of them meeting and coming together, having that tea, I'm looking and by the way, kitu ingine Igathe ametufunza ni kazi ni kujipa.
Yeah. Kujipanga.
Kujipanga.
Usitoke hapa Visek, you are DJing here, utoke huko ukivai kama una plan, then ukianguka, then you are jobless. Watu waanze kukuchekelea pale mtaani.
Ni kujipanga tu.
You understand?
Kweli, kweli.
The guy already has a new job. He is back to Equity as a chief commercial officer. Kazi yake imerudi, yeye anarudi kupiga
Mboka.
Mboka.
But I'm looking forward because he's a brilliant guy and I know he had a plan for Nairobi. Na Sakaja pia is a brilliant guy who has a plan for Nairobi.
Yeah.
Msee anaingiana na wasee wa young, listened by both young and old, both poor and rich.
Yeah.
Unanielewa? Mitaa zote.
Yeah.
Mazee si wakae tu chini venye nimeona mmekunywa kachai.
Yeah.
Mimi kama msee wa town wa hapa Nairobi, wa maji tu hizo manifesto mbili,
Hizo plans. Yeah.
Aha.
then Sakaja sasa apige manifesto ingine muenda, si ndio?
Hizo ni master plan.
Apige mboka ya Nairobi ikuwe true, kila mtu yani apate, unanielewa kenye nasema?
Yeah. Kabisa.
So for me it's a very good gesture and I hope even once we resolve hii kitu ya urais na nini na nini, watu pia wakuje pamoja because everyone has great ideas for Kenya.
Yeah.
Yeah.
You understand?
Yeah.
And of course tukuwe na a solid and robust opposition na tukuwe na serikali.
Yeah.
Yeah.
But if you have good ideas and you're in opposition, be ready to tell the government this is not how you're supposed to do this.
Yeah.
Because in Africa, the problem why unapatanga opposition just becomes a mere opposition. Na sometimes unaona opposition becomes a mere opposition. Then once they take wakichukua serikali, they are not able even to do anything.
Yeah. They can't.
Yeah. Yeah.
You understand?
Yeah.
Because sometimes unakuanga na opposition which its main job is just to oppose without giving an alternative.
Yeah. And complain.
Yeah.
We need alternative oriented opposition.
Unanielewa? Yes. So you find oppositions in Africa working so hard to ensure that the government fails.
Yeah.
Fails, yeah.
Then ikisha fail, mnataka saa nyinyi mkuje ndio mfanye.
Ndio mchaguliwe.
So you see, sasa development ina take a lot of years, people opposing each other and wanting to come and having credit of moving the country forward.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Elsewhere wanafanya vingine. Utapata kama Biden akipropose idea fulani, Republicans watatokea waseme, "Your idea is trash.
Yeah.
The idea that should work is XYZ."
Is this one. Yeah.
And that's why unaonanga huko unapatanga sometimes there is a bipartisan approach towards a problem. A bipartisan approach inamaanisha we don't care which party you are, whether you're Republican or, unaona ni kama sahii Kenya ikuwe na a bipartisan approach.
Yeah.
We don't care whether it's Kenya Kwanza or Azimio, but we need to sort out the issue of healthcare.
Yeah. Because the issue is constant.
Yes, it's constant na ina affect kila mtu.
Yeah.
There is no issue for Kenya Kwanza and issue for Roots.
No. Mtu ataingia hosi pale Referral Hospital, we ni Azimio, ah, nyi ngojeni wase wenyu wakuja in power, ama we ni Kenya Kwanza.
Yeah.
Unanielewa Kenya nasema?
Yes.
So if we can have that by, of course the opposition iendelee kuoppose, but oppose with an idea.
Yeah.
I think even for me the discussions I hold, hata tukifanya kazi, should be Cliff, hiyo idea yako ni ya ufala, si tunafaa tufanye hivi na hivi na hivi. Unanielewa?
Yeah.
Ama hiyo idea yako tunajua unafaa unataka kufanya hivi, si tunasema tufanye hivi, it's more easier, it's cheaper, it's more effective and it will touch a bigger base of Kenyans.
Yeah. Yes.
So ni hizo vitu, hiyo viongozi watu wafikiria ati kama wewe ulikuwa unarun kwa MCA, uliambia watu utarun MCA, unataka sijui kufanya XYZ.
Yeah.
Na mimi nikakuja nikasema na run for MCA, nataka kufanya WHI. Tunavaa ukinishinda nikuja nikwambie wewe hizi vitu ulikuwa unasema ni poa, lakini pia ukamix na hizi zangu, alafu sasa utumikie wananchi, because wananchi wakisaidika pia mimi nitasaidika.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo mtaa itakuwa true.
After all, you wanted to help Kenyans.
Good.
Ama ulikuwa unatakaje?
Yes, repeat that.
Yeah.
So you cannot, and sometimes unaweza sema sitaambia mtu hizi idea zako. Then in 5 years your ideas are obsolete.
Yeah.
They cannot be there, zimepitwa na wakati,
Yes. Yeah.
Kweli.
haziwezi kutumika. So if you have them now, why not?
Yeah.
Mi naona hiyo kitu wale walipoteza na wenye wameshinda, come on, don't even work together.
Bring those ideas. Let's yeah.
Si ati huyu jamaa unakuwa kazi yake, but have a meeting, mwambie wewe, hii venye ulikuwa unasema utatatua shida fulani hauwezi, lakini mimi nilikuwa na hii blueprint, si uongeze hapa mfanye hii mambo,
Weka hii. Yes. Yeah.
Yeah.
ndio wananchi wa hii mtaa wakuwe sawa.
Ndio wafurahie.
Hata kama ni wewe umeongoza ni sawa.
Ni sawa.
Mimi interest yangu kubwa ilikuwa ni kuwasaidia,
Kusaidia Kenyans.
Kuwasaidia.
and I had ideas on how to do it.
Yeah. Yeah.
Ama namna gani?
Kweli.
Kabisa.